Kijiji cha Makongeni, eneo la Msambweni, wanaishi wa Makonde wenye asili ya Msumbiji wameishi hapa kwa miongo 8, ila machoni pao wangali wageni.
Wazee wetu walikuja mwaka 1936 mpaka saa hii. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa, nafikiri umri wangu na hata huyo baba yetu anayetutawala kidogo mimi nimemzidi.
Matumaini ya vijana wengi yakizikwa kwenye kiza kikuu.
Nikajaribu kuongea nao wale watu, pengine kama watanielewa wanipatie hiyo scholarship ili na mimi nitimize ile ndoto yangu. Wakasema no, kwa sababu wewe hauna kitambulisho na wale watu hawawezi kwa identify kama wewe ni Mkenya ama si Mkenya. So kwa hiyo hauna kitambulisho, that's all, na ni basi. Kwa hiyo scholarship kwako sahau.
Serikali ilianzisha mpango wa kuwatambua kuwa raia wa Kenya kwa kuwapa vitambulisho mapema mwaka huu.
Tulikuwa na matumaini kwamba sasa tumefanikiwa kuhusu swala hilo, lakini mpaka sasa imeshafikia hatua ambayo hata hatuna matumaini.
Lisilobudi bila shaka hubudi. Jamii ya Makonde ikajibunia vitambulisho hivi ili kutambulika mbele ya kadamnasi.
Ili nini? Akiniuliza polisi, we kabila gani? Makonde. Nikitoa hiki si ataniamini kwamba Makonde, atasema kwamba kama uamini muulize kiongozi wangu huyu.
Serikali ikiwataka kuwa wavumilivu.
Wamengoja hii muda yote, kwani ni wasingoje muda kidogo? Miaka ngapi wamengoja? Sasa ile muda ni kidogo tu, alafu watapata hiyo mambo yao.
Ngoja ngoja bila shaka huumiza matumbo. Jamii ya Makonde imesubiri kupita kiasi kupata vibali vya uraia wa taifa hili, na ahadi wanazopewa na serikali wanaichukulia tu kama mchezo wa paka na panya usiokuwa na mshindi kamili. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kutoka kijiji cha Makongeni, kaunti ya Kwale.